Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tunashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Leo ikiwa ni Jumapili ya Ascension, ya kupaa kwake Kristo mbinguni. Natumaini mmeshiriki katika misa takatifu, mmehubiriwa, mmepokea Ekaristi, mmeshiriki katika jumuiya yako. Ni vizuri kushiriki katika misa takatifu. Misa takatifu hutupa nguvu. Misa takatifu kwenye misa takatifu tunashiriki katika mafumbo makubwa ya Kristo. Misa takatifu ni kilele cha imani yetu, kilele cha maisha yetu ya sala. Tupende misa na tupende kushiriki katika misa takatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jumapili ya leo tunapata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 21. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara, akamtendea kama alivyoahidi. Basi Abrahamu akiwa mzee, Sara akapata mimba, akamzalia mtoto wa kiume wakati ule ule Mungu alioutaja. Abrahamu akampa huyo mwanawe ambaye Sara alimzalia jina Isaka. Isaka alipotimiza umri wa siku 8, Abrahamu akamtahiri kama alivyoamriwa na Mungu. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 100 wakati mwanawe Isaka alipozaliwa. Naye Sara akasema, Mungu amenipatia kicheko. Yeyote atakayesikia habari hizi atacheka pamoja nami. Kisha akaongeza, ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto? Tena nimemzalia mtoto wa kiume wakati katika uzee wake. Isaka akaendelea kukua, na siku alipoachishwa kunyonya, Abrahamu akafanya sherehe kubwa. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa maisha yetu. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda na kutuongoza. Jumapili ya leo, mada yetu ni Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tukisema Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi, ni kwamba Mungu alikuwa ameingia kwenye ahadi ambayo ingemuhusu Sara. Wakati Mungu anaingia kwenye ahadi, kwenye covenant, na Abrahamu, kwa anamwambia utapata mtoto. Wanaume hawashiki mimba. Kwa hivyo hii ahadi lazima imuhusu Abrahamu na Sara. Sasa Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Neema ya kukumbukwa na Mwenyezi Mungu. Neema ya kukumbukwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji kukumbukwa. Mungu anapokukumbuka inamaanisha anaenda kutendea kile ambacho ulikuwa unaomba. Mungu anapokukumbuka anatenda na kuondolea kicheko ambacho watu walikuwa wanakuchekelea. Kwa vile Mungu wetu ameingia kwenye ahadi na wewe, letu ni kuomba neema ya kukumbukwa. Anapotukumbuka anatenda sawasawa na ahadi zake kwetu. Anapokukumbuka anatenda kulingana na mahitaji yako. Anatenda kulingana na mahitaji yako. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kukumbukwa haiko katika kila mtu. Kuna watu wengi hawana neema ya kukumbukwa. Hata mtu anaweza kuambia nitakutafutia kazi, anapata hiyo kazi, lakini kwa sababu hauna neema ya kukumbukwa, mtu anaanza kupiga kichwa kwa ofisi. Kuna mtu aliniambia nimtafutie kazi, hata sikumbuki alikuwa na kazi ndio hii. Akishaitia mtu mwingine tofauti ndiye anakukumbuka, na tena anakuambia vizuri kwamba gai, ujue kazi ilikuwa hapa na sikukumbuka, nilijaribu kukumbuka, sikuweza kukumbuka kwamba uliniambia una kazi. Sikuweza kukumbuka, nimepeleka faili zote kwa mkubwa, sikuweza kukumbuka nipeleke hata hii faili yako kwa mkubwa. Sikuweza kukumbuka nipeleke hii faili yako, nipeleke hii CV yako kwa niziongeze kwa zingine, lakini si ngoja ngoja tu wakati wataitisha CV tena next time nitaipeleka, atakumbuka. Kwa hivyo tuombee sana hii neema ya kukumbukwa, tuombee sana hii neema ya kufanya nini? Ya kukumbukwa. Tukiangalia katika maisha ya Sara, Sara na Abrahamu, wazazi wetu wa imani, hawana mtoto, na ni wazi kwamba ilikuwa inawaumiza, na walikuwa wanatamani wakuwe na uzao wao. Neema ya kukumbukwa. Nimewaambia ni neema muhimu sana katika maisha yetu. Hii neema ya kukumbukwa, unakumbukwa kwa mambo mazuri, unakumbukwa mahali ambapo maisha yako itaongezeka. Sio tu ukumbukwe mahali ambapo utateseka, ukumbukwe mahali ambapo hakuna kitu. Maisikia wakati mwingine watu wakishakula wanaanza kukumbuka, hey, fulani yako wapi akuja achukue sahani aende aoshe. Lakini wakati walikuwa wanakula hakuna mwenye alikukumbuka, hakuna mwenye alifikiria tutakuhitaji uoshe sahani, kwa hivyo hata wewe ukuje ukule na sisi. Wakati watu wanapata vitu haukumbuki kabisa. Mungu anapokukumbuka jina linabadilika, status zinabadilika, unakuwa mtu wa tofauti kwa sababu umekumbukwa na Mwenyezi Mungu. Imagine mchawi akikukumbuka. Mchawi akikukumbuka atasema, "Kei, nimekumbuka, ilifaa nifunge mambo yake." Neema ya kukumbukwa. Tumsifu Yesu Kristo. Neema ya kukumbukwa. Mungu anaenda kutenda katika maisha yetu. Nimesema Mungu anapokukumbuka ni tofauti na mchawi kukukumbuka, ni tofauti na mganga kukukumbuka. Hawa wanakukumbuka ili wakufanyie mambo mabaya. Hawa wanakukumbuka ili wajue kama walichokufanyia kinafanya kazi. Hawa wanakukumbuka ili waendelee kukugandamiza. Wanakukumbuka ili waendelee kufanya maisha yako ikuwe magumu. Wanakukumbuka ili waone kama utaenda kwao, kwa sababu walifunga mambo yako, ili uende kutafuta kama watakufungua. Mungu wetu Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ni Mungu ambaye anapokumbuka mtu anamtendea kitu ambacho hata wanadamu wanapoangalia wanasema imewezekanaje, ilikuwaje ikafikia hapa, ilikuwaje Sara katika uzee wake akapata mimba, ilikuwaje katika uzee wake Sara akapata mimba? Ni kwa sababu Mungu alimkumbuka. Kwa sababu Mungu alimkumbuka, lile tumbo la Sara ambalo lilikuwa linaonekana kama ni tasa, Mungu alilitakasa na kumfanya Sara akapate mtoto katika ile tumbo, akashika mimba. Mungu anapokukumbuka hubadilisha mambo ambayo tunaona kwamba ni tasa, haizalishi. Mambo ambayo tunaona kwamba haizalishi, haileti baraka, haitufaidi, hakuna vile tunaweza badilisha, iko ngumu, mambo haisongi mbele, ni kama tumekwama. Kwenye hali kama hiyo, Mungu anapotukumbuka mambo inabadilika. Kwenye hali kama hiyo, mambo inafanya nini? Inabadilika kwa sababu Mungu amekukumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anapokukumbuka, hata kama watu wamehongana, wewe utapata tu hiyo kazi. Hujahongana lakini utapata tu hiyo kazi. Watu wamehongana wapate promotion, haujaongana utapata tu hiyo promotion. Utakuwa kwenye meeting, hautakuwa kwenye meeting zao, lakini watakuchagua tu wewe, na hakuna mwenye atapinga, kwa sababu umekumbukwa na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu umekumbukwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunahitaji neema ya kukumbukwa. Nahitaji kukumbukwa. Unahitaji kukumbukwa. Tunahitaji kukumbukwa. Hali zetu sio nzuri.
Neema ya kukumbukwa itabadilisha kila jambo. Hiyo neema ya kukumbukwa inaenda kuvunja nguvu za giza. Hiyo neema ya kukumbukwa inaenda kutakasa tumbo ambalo lilikuwa halizai, halishiki mimba, linaenda kupata. Hiyo neema ya kukumbukwa, hata wakubwa ambao walikuwa hawakuongeleshi, walikuwa hawakuwazi mahali popote, wanaona kama haufai, wataona umuhimu wako na watakuweka in the right position. Unapokumbukwa, unawekwa mahali ambapo unastahili, mahali ambapo utanawiri. Neema ya kukumbukwa inakuposition in the right place ili uweze kung'aa na kuzaa matunda kwa sababu umekumbukwa. Kuna watu ambao mahali ambapo uko sio mahali pako. Unahitaji neema ya kukumbukwa ili uwe positioned, uwe located mahali ambapo utafanya vizuri sana, utablossom ili uweze kutengeneza faida, ili tuweze kuona mikono zako zikizalisha, kuliko mahali ambapo uko saizi wanakulaumu tu bure, ni kumbe hawajakuweka mahali pako. Amina. Hawajakuweka mahali ambapo wewe utang'aa, hawajakuweka mahali ambapo wewe hawajakuweka mahali ambapo wewe utang'aa au utafanya uonekane. Wanakuweka mahali ambapo wanajua hata hauna talanta ya kufanya hapo, hauna kipaji ya kufanya hapo, ili kila siku unalalamika na kulia, you are not producing, hauzalishi. Neema ya kukumbukwa. Unapokumbukwa, hata kazi ya mikono yako, tuseme ni shamba, linafunguka na kuzalisha na unavuna zaidi. Biashara, unapata wateja, unauza, unatengeneza faida. Kukumbukwa katika masomo, unafanya mtihani, unafanya vizuri. Katika kazi, unatafuta na unaipata. Kwa hivyo, Jumapili leo tunaomba hiyo neema kabisa ya kukumbukwa. Mungu anapokukumbuka, unapokumbukwa, Mungu anakuwekea hata mchumba katika mikononi mwako, anakuwekea watu wazuri katika mikononi mwako, anakukutanisha na watu ambao watabadilisha maisha yako in a positive way. Anakukutanisha na watu ambao watakuwa na positive impact katika maisha yako. Neema ya kukumbukwa, ili Mungu atutendee alivyoahidi. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue Mungu ako na plani mzuri juu ya kila mmoja wetu. Mungu ako na ratiba mzuri juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Mungu anataka maisha yetu kuwa mazuri. Anataka uishi vizuri. Mipango ambayo Mungu ako nayo juu yako ni mizuri. Lakini tunaomba atukumbuke na kuitekeleza. Kwa hivyo kukumbukwa ni kutekeleza. Kukumbukwa ni kufanya, ni kutenda. Ni kutenda. Huyu ndio kukumbukwa. Ili yale ambayo Mungu ameahidi katika maisha yako aweze kuikamilisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mgonjwa anapokumbukwa, huo ni uponyaji. Kwa mwenye hana amani, tunaposema unakumbukwa, unapata nini? Amani. Unapata amani. Unapata amani kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu alimkumbuka Sara akamtendea kama alivyoahidi. Alikuwa ameahidi nini? Atawapa nini? Mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Ahadi ya Mungu kwetu inahitaji our cooperation. Hii ahadi ya Mungu inahitaji cooperation yetu. Mungu anataka kukumbuke kwenye kazi, upate kazi. Basi toka, peleka CV yako kwenye kampuni tofauti tofauti. Utaitwa ufanye interview. Mungu atakukumbuka tu kwenye interview, utachukuliwa. Sasa ahadi ya Mungu ndani ya maisha yetu ya kutubariki inahitaji cooperation yetu. Mungu nibariki, nikumbuke niwe tajiri. Sawa, Mungu hajakataa. Toka, fanya kazi, egeza, weka pesa hapa na hapa na pale, fanya kazi, kuwa na savings. Kwa hivyo inahitaji cooperation yetu sisi ambao tunaomba kufanya nini? Kukumbukwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Abrahamu akiwa mzee, Sara akapata mimba. Tumbo ambayo ilikuwa inaonekana kwamba ni tumbo ambayo ni tasa, haiwezi ikazaa, ndio hii imebeba mimba, kwa sababu Mungu alimkumbuka nani? Sara.
Tumbo la Sara ambalo lilikuwa limeitwa ni tasa, ndio hilo Sara akashika nini? Mimba. Na kuambia Mungu anapokukumbuka hata jina hubadilika. Kwa mfano, kama Sara angepita karibu na wewe, tuseme haumjui, na tuseme amevaa nguo mzuri, utasema gai, unaona huyo mama wa mimba, huyo mama mjamzito, nimependa ile nguo yake. Sasa ameongezewa jina la mama mjamzito. Kwa hivyo Mungu anapokukumbuka jina hubadilika. Ulikuwa unaitwa kama maskini, watashangaa tajiri. Walikuwa wanakuita mwenye huna kakitu, watashangaa jina litafanya nini? Litabadilika. Kwa hivyo Abrahamu akiwa mzee, tumsifu Yesu Kristo. Mbona wasema Abrahamu akiwa mzee Sara akapata mimba? Wazee wanazaa? Ni kwamba huyu Mungu anayetukumbuka, anayemkumbuka Sara, ni Mungu wa mambo yasiyowezekana kwa macho za kibinadamu. Abrahamu akiwa mzee, Abrahamu akiwa kwenye hiyo hali ambayo kwenye macho za kibinadamu, kwenye mtazamo wa kibinadamu, hata aliachi hiyo kazi afanyangi kwa sababu amezeeka, lakini Sara anashika nini? Mimba. Maanisha walifanya kitu fulani. Abrahamu akiwa mzee. Mungu akikukumbuka hata ile hali ambayo haiwezekani, ile hali ambayo tunaona kwamba haitawezekana, Mungu hufanya iwezekane. Abrahamu akiwa mzee. Abrahamu akiwa mzee ndio Sara anapata mimba. Mbona asipate mimba Abrahamu akiwa kijana? Haingekaa muujiza, ingekaa ni mambo ya kawaida vijana kushika mimba kwenye hiyo miaka. Na ukisikia Abrahamu akiwa mzee, nimewambia ni kwa sababu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana, mambo ambayo sisi tunaona kwamba sio rahisi, hii haitawezekana.
Ndio wakati inawezekana kutushangaza kwamba Mungu ni Mungu wa mamlaka. Sara akapata mimba, tumbo ambalo lilikuwa limeitwa tasa, tumbo ambalo lilikuwa limefungwa linafunguliwa. Kumbe neema ya kukumbukwa hufungua mambo. Neema ya kukumbukwa hufungua mambo katika maisha yetu. Neema ya kukumbukwa hufungua tumbo, hufungua mikono, hufungua kile ambacho kilikuwa hakizalishi, hakileti faida. Kama ni biashara, kama ni tumbo, hufungua mambo. Hufungua mambo kabisa katika maisha yetu. Kwa hivyo tunaiombea hii neema kabisa, neema ya kukumbukwa. Na tunaomba kwamba tunapoomba hii neema ya kukumbukwa, tunaomba tukumbukwe kwa mambo mazuri. Tukumbukwe mahali ambapo maisha yetu itabadilishwa. Sisi tukumbukwe mahali ambapo tunaonekana kama sisi ni watu wabaya. Kukumbukwa mahali ambapo watu wanatuona kama sisi ni watoto ama hatufai kupata chochote katika mikononi mwetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo neema ya kukumbukwa ni kama kuwekewa ufunguo mikononi mwako. Ufunguo ambao unaenda unafungua baraka, ufunguo ambao unafungua mambo mengi katika mikono zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaambiwa nimekumbuka wewe, tunakutoa kwa hii department, tunakuweka kwenye department tofauti. Unapokumbukwa, hata watu wakiongana hawapati hicho kitu, wewe itakuja tu kwako. Itakuja tu katika mikononi mwako, na ni wewe wa kubadilisha, na ni wewe wa kuweka hiyo kitu vizuri, na ni wewe ambaye pia unaenda kufaidi. Hautakumbukwa, Mungu hawezi kukumbuka wafanya kazi, watu wengine wakikula, watu wengine wakifaidika, watu wengine wakishiba, na wewe umebaki pale pale. Hapana. Hauwezi ukabaki kwenye sehemu moja. Unapokumbukwa, lazima upige hatua katika maisha. Na neno la Mungu linasema Sara akapata mimba akamzalia mtoto wa kiume wakati ule ule Mungu alioutaja. Yaani kukumbukwa kwako Kunaandamana na ratiba ya Mungu. Kukumbukwa kwako kunaandamana na mpango wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Kukumbuka kwako kunaandamana na vile Mungu amepanga, kwa sababu ni yeye ndiye anakukumbuka. Wakati wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, tusikate tamaa. Kuna wakati wa Mungu. Kuna wakati wa Mungu. Kuna wakati Mungu ametaja, wakati huu, siku hii, mwezi huu, mwaka huu utapata promotion. Haitapita. Utapata. Utapata kazi, haitapita. Utapata. Utapata mtoto, haitapita. Utapata. Wakati aliotaja Mwenyezi Mungu. Divine time. Kuna muda wa Mwenyezi Mungu. Ninaposema muda wa Mwenyezi Mungu, ingawaje muda wote wa Mwenyezi Mungu, inamaanisha wakati anakuja kutenda. Wakati anakuja kutenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni yule mtu ambaye alikaa katika maji, hapo kwenye bwawa la maji. Alikaa kwa muda mrefu, miaka 38, lakini muda wa Mungu ulipowadia, Mungu alienda hapo, Kristo alienda hapo, akamwambia pick up your mat and walk. Ni muda wa Mungu, ni muda wa Mungu. Sasa Sara alipata mtoto wakati ule ule Mungu aliutaja. Kwa hivyo kuna muda fulani ama kuna wakati fulani Mungu ameutaja ambapo anakukumbuka na kitu kizuri kinaenda kutendeka katika maisha yako. Wakati wa Mungu. Abrahamu akampa huyo mwanawe ambaye Sara alimzalia jina Isaka. Isaka alipotimiza umri wa siku 8, Abrahamu akamtahiri kama ilivyoamriwa na Mungu. Mungu anapokukumbuka kuna desturi fulani ambazo nitakana ushike. Abrahamu alikuwa na umri wa miaka 100 wakati mwanawe Isaka alipozaliwa. Mbona wanarudia? Mbona wanarudia hizi miaka za Isaka za Abrahamu? Tunazihitaji kweli? Ni kuonyesha jinsi Mungu lazima atakumbuka ahadi yake. Haijalishi itachukua muda gani.
Haijalishi itachukua muda gani, Mungu atatenda. Mungu atatenda. Sasa unaposikia umri wa Abrahamu ukitajwa hapa, Mungu anataka tujue kwamba yeye ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Naye Sara akasema, Mungu amenipatia kicheko. Yeyote atakayesikia habari hizi atacheka pamoja nami. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisikia kweli mama wa miaka 90 amezaa, sasa ilikuwaje? Kwani ilikuwaje? Utacheka tu. Ilikuwaje? Mama wa miaka 90 ati alikuwa na mimba? Kwani bado anacheza mpira? Ndio maana Sara anasema ati Mungu amempa tu kicheko. Mungu amempa furaha. Mungu amempa kicheko kwa sababu gani? Kwanza ni jambo ambalo sio la kawaida, mama mzee kushika mimba na kuzaa. Pili, ile hali yake ya kutokuwa na mtoto ilikuwa imempa huzuni. Ilikuwa imempa nini? Huzuni. Sasa saizi mambo yamebadilika. Mungu alimpa Sara nini? Kicheko. Alimfanya afurahi. Naomba Mungu anapokukumbuka, jinsi anavyokukumbuka, hiyo kukumbukwa ikuletee furaha katika maisha yako. Kisha akaongeza, ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto? Unajua Mungu anapokukumbuka anakushangaza na pia anashangaza na watu wengine. Kuna watu walikuwa wameshajua kwamba wewe hutaipata kazi, wewe hutaipata mume, wewe hutaipata mtoto, wewe hutaipata nafasi ya kuongoza, ya kuwa kiongozi au kusimamia chochote. Wewe hutaipona. Wewe nani? Kuna watu wengi walikuwa wanashafikiria mambo yako kuisha, wewe mambo yako kuisha, lakini hawakuwa wanajua kwamba kuna wakati wa Mungu unakuja. Hawajui kwamba kuna wakati wa Mungu utakuja na watashangaa. Watashangaa Mungu ametenda. Watashangaa Mungu amebadilisha mambo. Watashangaa njia zimefunguka.
Ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto kama sio Mungu? Ni nani? Kwa sababu kwenye macho za kibinadamu ukiangalia Sara, ukiangalia Abrahamu, huwezi hata tuseme hata nawafungisha ndoa, hata huwezi ile sala ile tunasema watoto mtakaopewa na Mungu mtawapenda, mtawalea, mtawalinda, mtawapokea. Hata wazee kama hutasali hapo, utaacha tu hawa wameretire. Kwa sababu kwa mwanadamu alikuwa anajua kwisha, hakuna jambo lingine litaenda kutendeka. Stori zao zimeisha, wangoje kufa. Na ndio baraka zimeanza kufunguka katika maisha yao. Zimefunguka na kupata mimba na kumzaa nani? Isaka. Ni nani angeweza kumwambia Abrahamu kwamba mimi Sara nitanyonyesha watoto, tena nimemzalia mtoto wa kiume katika uzee wake? Nimemzalia, nimefanya kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Tuno siku ya leo, Jumapili ya leo, tunaomba neema ya kukumbukwa. Kumbukeni Waisraeli walipokuwa wanateseka wakiwa utumwani. Nini ilifanyika? Waisraeli walitesekea sana utumwani. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ni ya 2, soma mstari wa 24 kufikia na 5. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Mungu alisikia kilio chao naye akakumbuka agano, kwamba niko na agano na hawa watu, niko na ahadi na hawa watu kwamba nitaokoa maisha yao. Mungu akakumbuka. Jamani, nimewaambia kukumbukwa ni neema, sio kila mtu ako nayo, lakini bado tunaweza iombea ili na kila mmoja wetu akuwe nayo. Ukumbukwe, watu wakukumbuke, wakukumbuke wanapokula, ili hata nawe upate hiyo chakula. Wakukumbuke wanapogawa ofisi, hata upate ofisi. Tumsifu Yesu Kristo. Umejua unaweza kuwa unafanya kazi hata mahali fulani kwa kampuni, inatakana kuwe na ofisi lakini hauna, wanakuambia wewe utakuwa una share hapa na secretary.
Kwa sababu wakati tulikuwa nafanya office allocation tulikusahau, yaani hawakukukumbuka. Neema ya kukumbukwa. Hata kwenye familia zetu kuna watoto unaweza pata mzazi ako na watoto wake watano, wanne, sita, nane, pengine hata wengine amezaa nje ameleta na watoto wake, lakini wakati anagawa urithi ama wakati anaandika wili yake anasahau mtoto mmoja nje, hamkumbuki. Hiyo inamaanisha nini? Huyo mtoto hawezi kuja adai chochote hapa, kwa sababu watu watawaambia someni hapa. Unapata huyu mtoto ameachwa nje kabisa. Wanagawa bursaries, wewe uko na mashida nyingi, wanakusahau. Tuombe neema ya kukumbukwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona tunahitaji tukumbukwe? Kama Sara, tumbo zetu zimefungwa, ni tasa, mambo yetu yamefungana. Mambo yetu imefungwa, tunaomba tukumbukwe. Ndoa zetu hazina amani, tunaomba tukumbukwe. Kazini watu wanatupiga vita na wanagawana wenyewe. Tunafanya kazi na wanagawana wenyewe, wanakula peke yao. Tunaomba tukumbukwe. Neema ya kukumbukwa. Nimesema mambo yetu imefungana, ndio maana tunahitaji. Watu wametuendea kwa waganga, wametuendea kwa wachawi, wameturushia roho tofauti tofauti, roho ya snail, roho ya tortoise za kufanya mambo yetu inaenda polepole, roho ya kufungiwa nje wakati ndani watu wanakula, wakati ndani watu wanafaidika, wakati ndani watu wanapata mambo mazuri. Kwa hivyo mimi na wewe tunahitaji neema ya kukumbukwa. Tunahitaji hiyo neema ya kukumbukwa. Afya zetu zimekuwa mbaya, Mungu na akatukumbuke na atuponye. Tumetafuta kazi kwa muda mrefu, Mungu na atukumbuke na tupate kazi. Mungu na atukumbuke na maisha yetu ibadilike.
Tukumbukwe. Tukumbukwe kiuchumi, tukumbukwe kifamilia, tukumbukwe kimaendeleo, tukumbukwe kikazi, tukumbukwe kiafya. Mungu tu atukumbuke mimi na wewe. Mungu tu atukumbuke sisi. Mungu atukumbuke. Kwa hivyo tuombe hiyo neema ya kukumbukwa. Na ndio tukumbukwe, inafaa tuingie katika maagano na Mwenyezi Mungu. Tuwe watu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Sali na kusali kabisa. Penda misa takatifu. Penda sakramenti za kanisa. Tunaomba hiyo neema. Kumbukeni Abrahamu alipoingia kwenye ahadi na Mwenyezi Mungu, covenant na Mwenyezi Mungu, hata alisimama na sadaka zake. Tujifunze kumtolea Mwenyezi Mungu. Omba misa takatifu. Ambia padri, nisomee misa, na hii misa ni kuomba Mungu aweze kunikumbuka katika mahitaji yangu. Kusimama na sadaka zako. Mungu akumbuke, na kutojichanganya. Kuweka imani yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba mimi namtumainia Mungu, na sadiki Mungu, naamini huyu Mungu anaenda kunibadilishia mambo. Naamini huyu Mungu anaenda kubadilisha hali yangu. Sadiki hivyo Mwenyezi Mungu. Na hakuna cha kukata tamaa. Muda wa Mungu, divine time itafika. Wakati aliyotaja Mwenyezi Mungu ndio wakati hiyo baraka inakuja. Naomba kweli hii wiki, Jumapili ya leo, Mungu atukumbuke wengi wetu. Mungu atukumbuke katika maisha yetu. Mungu atukumbuke katika kazi za mikono yetu. Mungu atukumbuke. Jamani, tunaomba tukumbukwe. Kule ambako watu wametufunga, kule ambako watu hawajatutamkia baraka, Mungu anapotukumbuka baraka zinaingia.
Kwa hivyo wewe ambaye unanisikiliza Jumapili ya leo, naomba tunapoingia katika maombi yako, ambia Mungu akukumbuke. Kumbukeni hata Mordekai, neema ya kukumbukwa. Alikuwa ametenda mema. Ukisoma kitabu cha Esther hiyo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Mordekai alikuwa ametenda mema, lakini alikuwa hajai kumbukwa mahali popote. Hajai pewa chochote. Mordekai alikumbukwa. Mema yake aliyotenda haikuenda bure. Alikumbukwa. Kwa hivyo hii ni neema kubwa ambayo nitakana tuiombee katika maisha yetu, ili nasi pia tuweze kukumbukwa. Naomba wamama wengi wanaotafuta watoto katika familia zao, neema ya kukumbukwa. Naomba hizo neema za kukumbukwa ziwe katika mikono za kila mmoja wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Testimony kwamba Mungu amenikumbuka, naomba zikuwe nyingi. Naomba zikuwe nyingi. Kwa hivyo tumtumainie Mungu, tumtegemee Mungu, naye anaenda kutukumbuka. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia katika maisha yetu. Nakushukuru kwamba unasimama na kila mmoja wetu. Nakushukuru kwamba siku ya leo umetufundisha jinsi ulivyomkumbuka Sara. Umetufundisha kuhusu neema ya kukumbukwa. Tunahitaji na kuitisha hiyo neema. Mungu tukumbuke. Hiyo neema ya kukumbukwa tunaitisha katika mikono zetu. Tunaomba mikono zetu Mungu ukazikumbuke zipate fedha. Ukazikumbuke zipate kazi. Ukazikumbuke zipate ndoa, zipate watoto, ziwe na miradi. Tusikwame, tusibaki nyuma. Tukumbuke we Mwenyezi Mungu. Tuko na wagonjwa katika familia zetu. Tukumbuke katika mambo mengi katika maisha yetu. Tulikuwa tumewekwa nje, tumekuwa sidelined kwa muda mrefu. Ni wakati wetu wa kukumbukwa. Kumbuka watoto wetu katika masomo, waanze kufanya vizuri. Kumbuka ule mume ambaye amekuwa mgumu kuingia katika sakramenti ya ndoa, mkumbuke na mfungulie njia. Kumbuka, tukumbuke kila mmoja wetu katika hali yake. Kila mmoja wetu uko katika hali fulani, kama ni mgonjwa, kama ni kutafuta kazi, kutafuta ndoa, kutafuta nini. Tunaomba hiyo neema Ili Mungu aweze kutukumbuka. Kama kuna chochote, kama kuna yeyote ambaye anazuia hiyo neema ya kukumbukwa ndani yetu, tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Kama watu wanakaa vikao, wanafanya nini? Wanaposikia umekumbukwa, wanapoona kitu inakuja kwako, wanaanza kuzuia ili usipate. Tunakataa katika jina takatifu la Kristo. Tunaharibu hizo mipango zao zote za giza. Nina cancel mipango zao zote za giza. Naachilia neema ya kukumbukwa. Tunaachilia neema ya kukumbukwa. Hiyo neema ya kukumbukwa to locate you. Neema ya kukumbukwa isambae katika mikono zetu, katika familia zetu. Naomba Mungu akawakumbuke kulingana na hali ya kila mmoja wetu. Na Mungu akukumbuke kwa wakati wake, divine time, kulingana na vile mwenyewe amepanga juu ya maisha yako. Pokeeni ushindi na pokeeni na baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea hiyo neema ya kukumbukwa iwe katika maisha yetu. Endelea kutuombea hiyo neema, tunaihitaji. Damu takatifu Yesu Kristo kawalinde na kuwakinga na mabaya ya shetani. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki na watakieni Jumapili njema, Jumapili ya Kupaa kwa Bwana, Jumapili ya Ascension. Na kwa Jumapili hii kweli naomba neema ya kukumbukwa iwe juu ya maisha yenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, nawapenda. Asanteni sana. Muwe na Jumapili njema.